Ya utamaduni, kundi la Moja katika kambi ya Kakuma kaunti ya Turkana lilipata fursa ya kuwatumbuiza watalii mbalimbali kama njia mojawapo ya kukuza utamaduni. Haya yanajiri huku taifa likiadhimisha siku ya utamaduni hii leo.
Wanasema mwacha mila ni mtumwa, na huenda ndio sababu Kakuma Sound Cultural Troupe kwenye kambi ya Kakuma, kaunti ya Turkana, inakuza na kuhifadhi mila na desturi hapa.
Ala magani. Ala magani we. Presidenti wetu.
Kundi hili linalojumuisha jamii na mataifa mbalimbali limekuwa likipata fursa ya kuwatumbuiza wenyeji na hata wageni kutoka mataifa ya kigeni.
They keep our cultural traditions alive. They also provide economic ventures for major hotels, both locally and internationally. So it's a very good day that we're all happy that we celebrate our traditions to keep them alive as we look into the future and also as we look into the climate change mitigation aspect.
Santonina Ndugumana mwenye asili ya taifa la Rwanda anasema hafla hii imewapa fursa ya kutangamana na angalau kutumbuizwa na jamii zenye mila na tamaduni ambazo awali hakuzielewa.
Waafrika wote hapa hivi kujua matamaduni mbalimbali, kuna Somali, kuna Oromo, kuna Sudani, si yote tumekusanyika hapa hivi kuweza kujuana na kuweza kujua utamaduni wa kila kabila ni gani na gani, na tunashukuru sana kwa kuwa Kakuma Sound imeweza kutusaidia sisi wa Afrika.
Kulingana na trainer Tumwa, wananuia kubadili mtazamo kwamba kambi ni ya wakimbizi pekee.
After hii tunaweza tengeneza exhibition center ambaye wageni watatoka nje kuja kuona vitu ambaye iko kwa kambi. Wasifikirie kambi tu ni mahali wa refugee wanakaa wajiezi. Tunataka kufufua kambi ikuwe tourism attraction center where mtu anatoka Amerika akikuja hivi anakuja kuona Kakuma hizi culture zao ziko nini nini na nini. Hizo vitu ndio tunataka kuonesha.
Ikumbuke kwamba kundi hili linafadhiliwa na UNESCO UNHCR kufanikisha shughuli zao ndani na nje ya taifa la Kenya. Aludagel, Look Up TV.